Kama wazazi wameamua hivyo, wewe unasemaje?
Sawa, mimi sina la kuongea.
Itakuwa vizuri sana hiyo. Neno kama hili itakuwa safi. Lakini unajua mimi nilikuwa nasema vile maana yangu mimi ulielewa vizuri. Kwa maana kwamba hiyo shughuli ya namna hiyo au jambo la namna hiyo sio zuri. Watakaye kusapoti ni hao ambao wasioelewa dunia inaendaje. Maana hii dunia unapoishi lazima uishi na bajeti. Hujui tumebakisha siku ngapi, ama mtoto kabakisha siku ngapi, ama mimi na wewe wote hatujui. Unanielewa sijui? Sasa menzali imekuwa hivyo, ni jambo zuri. Na mimi nimefurahi.
Haya.
Mimi nashukuru Mungu. Ni jambo zuri sana hilo. Unaelewa hapo?
Haya, nimekuelewa.
Ah, shoga yangu vipi?
Ah, poa tu.
Mbona hivyo?
Ah, yani wewe acha tu.
Kwacha vipi? Mbona maanake nakuna kimya kimya sikuelewi, alafu mambo yenyewe ndo leo, alafu mambo yenyewe ndo nini basi kusomi.
Ah, yani hapa nilipo nishachanganyikiwa shoga yangu, sielewi hata la kufanya.
Sasa uelewi vipi? Kama uko wewe mume hujampanga kila kitu afu shughuli wewe uelewi, shughuli wewe uelewi vipi na kati sisi kila kitu show. Yaani kila kitu wenyewe pambe kila kitu fresh.
Maanake hii shughuli mume wangu hataki, baba yangu hataki, anataka kunikosea radhi baba yangu mimi. Hivyo hapa nilipo nilikuwa naomba shoga zangu muniletee ule mzigo wangu hata kimya kimya.
Kimya kimya.
Mm.
Oh. Yaani hivyo siwezi eti kimya kimya shughuli. Yaani hapa tufanye mpango mwingine tu shughuli iende.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa cha kufanya hapa. Hapa tufanye hapa tuende kwa mganga.
Kwa mganga tena?
Ndio. Sasa kumbe unafikiri utafanya nini? Twende kwa mganga ufanye shughuli mbali iwe nyepesi.
Haya mimi nakusikiliza wewe shoga yangu.
Ndo nisikilize mimi kama mimi. Nina watu kama wote waganga sio watoto wewe. Tunaenda na tutafika. Shoga na mimi baadaye nipe nitakucheki.
Umeona? Ah, poa basi shoga yangu.
Nikikucheki itakuwa poa.
Haya.
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike ila mke
Shoga, afadhali
Niambie ndugu wangu.
kachachama anataka
Ehe.
nilivyokuona na nataka nikwambie ni kila kitu.
Niambie.
Unajua?
Ehe.
Shoga, yale huko pambe.
Eh.
Pambe nini ujue?
Pambe. Ehe.
Sio kipambe kivile unavyojua wewe. Yaani huko kuna mzee kistasike sijui kinani. Sijui we noma.
LIKASIKE huyo. Ehe. Kafanyaje wewe mzee?
Eti kazima mzee. Yaani hataki shughuli.
Hata wewe shughuli yetu hata sisi tuchagaramia kila kitu. Huyu mzee bwana matatizo huyu. Kila kitu yeye, kila siku yeye. Bwana matatizo sasa umguu shoga yangu tunaenda huko huko.
Eti zile sare za tujakata sie. Mimi si ndio ndio nakata sare kila siku.
Tumekata. Nashangaa, niulize wewe, watu jamani.
Oh. Sasa tujakata
Watu tusheka hela zetu sasa hivi watu wameshamshambe.
tibua ujue kanitibua. Yule mzee yule unajua kanitibua.
Eh? Yaani huyo mzee, yani cha kufanya hapa, mguu wako, mguu wangu.
Sikiza nikwambia hapa shoga. Kwa hiyo hapo tunafanyaje mpaka sasa hivi?
Tunaenda huko. Tunaenda huko mzee LIKASIKE.
Wewe unacherewa wewe.
Vipi?
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba.
Sio poa. Yaani asituambie chochote. Yaani
Birthday, birthday, chanzo cha
Wewe subiri. Unanijua mimi ndo zangu eh?
Twende.
ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike ila mke kachachama anataka.
Sema kwamba huku ndo tatutambua na tatukoma tutatujua sisi ndio nani.
Yaani leo huyu mzee akatueleza. Hey. Haya wewe mzee, huu mguu wa kwako wewe. Yaani huu mguu tumekuja hapa tumekufuata wewe. Azo tupe sababu kwanza cha kumzuia huyo mkeo asifanye shughuli, asifanye birthday yake. Kwa nini? Mbona kwa shughuli za watu anaenda? Mbona vijana vya watu wanakata? Tuambie kwanza una cheo gani cha kwanza cha kutuzuia sisi tusifanye shughuli zetu hapa mtaani? We nani? Utuzuie wewe mwenyekiti, katibu au mtendaji? We sina kumwambia huyu mzee. Kwani nani huyu?
Yaani hapa shughuli pia tunayo na shughuli tunatamba nayo na shughuli tunafanya shughuli.
Na shughuli tunayokwenda tunatamba nayo.
Sisi hatuogopi mtu.
Na huyo mkeo kama anakuja kwa shughuli zetu, na yeye kwake tunakuja.
Na kama tulikuja kwa
Na Kigoma tunaweka. Au wazee kama hao unajua wanafanya sababu kutufuta vijini vyao watutupie sisi.
wewe sharogwa mie.
Ndio. Yaani sisi zetu shalogwa kitambo na hatuogopi kulogwa. Umeelewa mzee?
Tena jiangalie, na shughuli tunayo, tunatamba nayo. Habari ndio hiyo. Yaani kama mwana sisi tuzuia shughuli yetu, hatuogopi chochote. Hatuogopi dudu wala mende. Tunakwambia ukweli. Wewe mzee. Hatuogopi. Wewe ukimbilia mzima. Mwanamume anajiamini akimbilia paka. Mwangalie kwanza mzee kisura kimemgwaduka gwadu.
Mbona mmekimbia? Mbona mmekimbia?
Njoo.
Simameni hapo.
Na shughuli tunayo. Ujue hivyo hivyo tutakuja na Kigoma hapa. Serebuka mwanzo mwisho.
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike ila mke kachacha anataka
Yaani shoga yangu ili jambo lishakuwa zito. Yaani jambo lishakuwa gumu hili. Yaani yule mzee anachacha ugumu hili jambo. Yaani chacha, yaani hata sielewi inakuwaje. Sasa cha kufanya nisikilize. Cha kufanya bora tumtafute mtaalamu tu. Yaani yule mzee tumsime yule mdomo wake, shughuli yetu tufanye. Shughuli ifane. Au na kushauri vipi shoga yangu hapa? Sasa ndio hilo lilokuwepo hapa.
Yaani nikwambie shoga, yaani mimi hapa mwenzako yaani mimi mwenzako tulikaa naye na nikaongea naye kuhusu nini? Mtaalamu. Na tulikaa tulikubaliana tu kuhusu nini tuende kwa mtaalamu nani? Nani huyu nani bwana huyo? Mkaujane sijui.
Likaujana? Namjua mzee Makonde pale pale gengeni.
Ndio yule yule.
Namjua vizuri tu shoga yangu, vizuri sana mimi namjua yule mzee. Yaani pale swali hilo hilo tu basi.
Yaani hapa nachelewa. Bwana tuondoke basi.
Ai, ndio hivyo swali hilo tumfuate mwenyewe, tukamwambie bwana tumtafute mtaalamu tuje kufanya jambo letu liwe uwanjani jamani.
Unamjua mtaalamu mwenyewe. Basi mimi pale ndio kila kitu pale.
Tutaenda. Basi shoga yangu fanya mpango.
Unasemaje? Sio tutaenda.
Tuende tukamfuate naye mwenyewe mwenye shughuli.
Yaani tuwe.
Sababu jambo lake lipo uwanjani kwake.
Basi twende shoga yangu.
Sasa sisi tuhangaike, tunamhangaikia shoga yetu.
Twende shoga yangu.
Ha, tuondoke.
Tusimalize kazi za mimi mpaka ni uto ujue.
Wewe heoni zidi mimi.
Za leo mganga.
Nzuri. Ehe, habari yako binti?
Safi tu, salama.
Salama tu.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah, nimekuja hapa mganga, nimeelekezwa na shoga yangu sina huko.
Ndio.
Ilibidi tuje wote, lakini kapata na dharura kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa nina matatizo yangu.
Kabla hujaendelea, swala lako nalijua. Nalifahamu mumeo hataki birthday. Wewe umeshapoteza gharama zako kibao kwa marafiki zako, mashoga zako, kusudi unachokihitaji wewe uandae birthday kwa ajili ya kurudisha gharama zako, na mumeo hataki. Kwa hiyo kwa swala hilo mimi nitakusaidia. Ehe, umejipangaje?
Mimi nimejipanga, sema wewe tu kiasi gani?
Hapa inabidi utoe 45,000, lakini kifungua mkoba shilingi 5,000. Natoa shilingi 5,000, alafu baada ya hapo utatoa 40,000. Swala lako nitakusaidia na litakaa vizuri.
Basi shika kwanza hiki kifungua mkoba.
Haya, weka chini, weka chini.
Hela nyingine nitakutumia kwenye simu.
Basi tuma sasa hivi.
Haya. Ehe. Namba ngapi ngapi?
0711
0711
065 5,
5
baada ya 5 inakuja 32.
2. Jina?
Jina litatoka Mkaujane.
Tayari.
Sawa. Umetuma 35,000, bado shilingi 5,000 katika ile 40. Maana kufungua mkoba mshatoa hapa, bado shilingi 5,000 kumalizia ile 40,000.
Sawa, nimekuelewa, lakini hiyo ingine nitakuletea.
Sawa, hamna tatizo, nitakusaidia swala lako.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe, mimi nataka nifanye sherehe, yaani ikamilike, iwe pambe sherehe yangu.
Usiwe na wasiwasi, swala lako litakaa vizuri. Litakaa vizuri. Sawa, ehe, jina la mumeo?
Jina lake Enze Likasike.
Likasike, Likasike. Likasike Bumbo.
Likasike Bumbo.
Jina la mama yake?
Mama yake Fatuma.
La kwako?
Idaya.
Ili litakaa vizuri. Sasa nitakuandikia dua hapa. Inabidi ukamtilie katika maji na uwe makini isije maji hayo ukanywa na wewe. Inabidi ukamtilie katika maji na mambo yote yatakaa sawa. Popote utakapomuelekeza itakuwa amekubali na yeye ataelekea kukubali habari zako.
Kwenda kuandikia dua ukamtilie katika maji.
Sawa.
Hii hapa.
Kwenda hivyo mganga, mimi nategemea.
Haya, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, hili swala litakaa vizuri.
Ah.
Tulia wewe. Tulia. Toa kila kitu hapo. Toa kila kitu. Chapu, changamka. Tembea mshamba wewe. Leta ushamba hapo.
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday. Birthday, oh, birthday. Oh, birthday. Oh, birthday, chanzo cha ugomvi. Birthday, birthday, chanzo cha matatizo. Birthday, birthday, chanzo cha matatizo. Hapataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday. Birthday, birthday, chanzo cha matatizo. Birthday, birthday, chanzo cha matatizo. Hapataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday.